Hatimaye Zuchu ametoa majibu haya hapa kwa mara ya kwanza kabisa kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Unajua juzi hapo kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa baada tu ya mama Diamond Platnumz kusikika akifanyiwa interview pale. Aliulizwa mambo mbalimbali kuhusiana na Zuchu na akasema kwamba yeye hamjui kabisa Zuchu kama ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Lakini sisi wa Tanzania kwa jinsi ambavyo tunajua kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi kuanzia 2021 na sasa hivi ni 2024, hivyo ni zaidi ya miaka mitatu hivyo inaelekea. Sasa tulishangazwa sana na kitendo cha mama mzazi wa Diamond Platnumz kusema kwamba hamtambui Zuchu kama ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa sababu hajatambulishwa rasmi. Sasa kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya na hili jambo ni wazi kabisa kwamba anamjibu mama Diamond Platnumz na anamwambia kwamba mama, ninakuheshimu lakini katika hili haunitishi wala haunibabaishi kwa lolote. Diamond Platnumz amenipenda, inatosha kabisa. Hilo ni jambo ambalo Zuchu amelifanya leo. Watu wengi wanasema Zuchu hapa umeonesha wanamke wako vizuri kabisa. Unajua watu wengi sana hawakufurahishwa kabisa na ile kauli ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, na watu wengi walisema kwamba hapa mama Diamond Platnumz umekosea sana, kwa sababu sisi tunajua kwamba Zuchu anakuheshimu na Zuchu ni mwanamke ambaye kiukweli kabisa ni mtu ambaye hajawahi kuonesha dharau kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na siku zote amekuwa ni mtu ambaye anaonesha sapoti kubwa kabisa kwa familia nzima ya Diamond Platnumz. Ni vile tu ni kama familia ya Diamond Platnumz bado haijamkubali Zuchu vizuri. Unajua familia ya Diamond Platnumz ilikuwa inampenda sana Zari na ilikuwa inaonesha hadharani kabisa kwamba familia hii inapenda sana Diamond Platnumz kuwa katika mahusiano na Zari the Boss Lady. Lakini kwa upande wa Zuchu ni kama familia hii bado haijakubali Diamond Platnumz kuwa katika mahusiano na Zuchu. Lakini kuna kitu ambacho pengine Zuchu anampatia msanii Diamond Platnumz, ndio maana Diamond haumwambii chochote kuhusiana na Zuchu. Msanii Diamond Platnumz pia anaonekana wazi kabisa kwamba anampenda Zuchu kwa moyo wake mmoja. Sasa bwana, leo hii kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya. Zuchu alikuwa haendi sana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini baada tu ya kuona kwamba mama Diamond Platnumz ameongea vitu kama vile, Zuchu amejibu kwa kutupostia video hii hapa kupitia akaunti yake Snapchat. Kuna hii hapa video inamuonyesha Zuchu akiwa anatembea nyumbani kwa Diamond Platnumz, anatembea kwa maringo kabisa, na ukitazama hapa chini utagundua kabisa kwamba hii sakafu ni nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hapa chini hizi tiles na vitu kama hivyo utagundua kabisa kwamba hapa ni nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa nini Zuchu unahisi ameposti hii video? Zuchu ametupostia hii video akimjibu mama mzazi wa Diamond Platnumz na akimwambia kwamba hapa ni nyumbani kwangu na mimi ndiye mama mjengo humu ndani, hivyo wewe ndiye itabidi sasa uweze kuondoka humu ndani. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi, namna ambavyo Zuchu ameposti hii miguu hapa nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz ni kama anamtaarifu mama Diamond Platnumz kwamba mimi ndiye mwenye nyumba. Sasa unajua sasa hivi ni kama kuna ushindani, mama Diamond Platnumz pia anashinda pale nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, analala pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema sasa hivi Zuchu sasa na yeye ameamua kuanza kushinda pale mara kwa mara nyumbani kwa Diamond Platnumz, ili sasa mtu ambaye atakuwa na aibu yeye ndiye ambaye atakuwa wa kwanza sasa kuondoka pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini Zuchu amesema sasa hivi this time watapambana mule mule, yeye pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwamba jino kwa jino. Hivyo tusubirie kuona kwamba kuna picha picha nyingi sana ambazo tutashuhudia sasa hivi kati ya Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini Zuchu amesema sasa hivi tutapambana jino kwa jino. Basi nikushukuru sana, utaandika ushauri wako kuhusu Zuchu hapo chini. Mtangazaji wako anaitwa Hans David HD. Kwa habari mbalimbali nikushukuru sana, na hapo chini utaandika comment yako. Usisahau kusubscribe. Asante.